Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Leo ni siku nyingine mzuri na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa neema yake na uwezo wake na nguvu zake ambazo amenipa. Penda kushukuru Mungu kwa ajili ya askofu wangu, baba yangu wa kiroho, Askofu Akim Akimis. Penda kushukuru Mungu kwa ajili ya askofu wangu mkuu Bishop Dr. Daza Nauli Maboya. Penda kushukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu ambaye yuko naye kihuduma, msaidizi wangu Lazaro White. Napenda kushukuru Mungu kwa ajili ya wale wote ambao mmekuwa mkinifuatilia, mlioko nchi mbalimbali, mlioko Tanzania mikoa yote, mlioko Kenya, mlioko Uganda, mlioko Botswana, mlioko Zambia, mlioko Burundi, mlioko nchi zingine mbalimbali, mlioko Uarabuni, mlioko Amerika, mlioko bara lote la Ulaya, mlioko dunia mzima, ninasema wote mbarikiwe na Mungu aliye hai. Amen. Basi acha niende niingie katika ujumbe wa siku ya leo ambao Mungu amenipa siku ya leo. Ilikuwa ni tarehe 21. Kwa nakumbuka nikiwa katika nchi ya Kenya, Mungu akanipa ujumbe huu, akaniambia ilikuwa ni muda wa saa 5 hivi usiku, kati naomba Mungu ili nipumzike. Hiyo muda Mungu akaniletea ujumbe huu, akaniambia watangazie wale wote manabii wote ambao uongo ambao wamekuwa wakitumainisha watu maneno ya uongo, maneno ya uongo, kwamba usipoenda kujirekebisha Mungu kuna jambo ataenda kuifanya, ataenda kuwaondoa katika juu ya uso wa nchi. Hao manabii ni kama akina Hanania. Acha nisome kitabu ile cha Yeremia. Yeremia sura 28 mstari wa 12 na kuendelea. Biblia inasema, ndipo neno la Bwana likanijia Yeremia baada ya Hanania nabii kuifunja ile nira iliyokuwa juu ya shingo ya Yeremia, kusema, enendeni ukamwambie Hanania ukisema, Bwana asema hivi, umeifunja nira za miti, lakini badala yake utaifanya nira za chuma. Maana Bwana majeshi Mungu wa Israel asema hivi, nimelitia nira ya chuma juu ya shingo ya mataifa, na hayo yote ili wamtumikie Nebukadneza mfalme wa Babeli, nao watamtumikia. Naam, nami nimempa wanyama wa nchi pia. Kisha nabii Yeremia akamwambia nabii Hanania, sikia sasa, e Hanania, Bwana hakukutuma, lakini unaotumainisha watu maneno ya uongo. Basi Bwana asema hivi, tazama, na kutuma uende zako toka juu ya uso wa nchi, mwaka huu utakufa, kwa sababu umenena maneno ya uwazi juu ya Bwana. Basi nabii Hanania akafa mwaka huo huo mwezi wa 7. Nabii Hanania akafa mwaka huo huo mwezi wa 7. Kwa hiyo Mungu anawaonya wale wote ambao wamekuwa wanatoa unabii za kufurahisha watu, za kuwatumainisha watu, maneno ya uongo, maneno ya uongo, maneno ya uongo. Mungu anakuonya siku ya leo, anakuonya siku ya leo, wewe mtumishi yoyote yule, wewe ambayo unakuwa unatoa maneno ya kutumainisha watu, maneno ya uongo ili wakupe sadaka. Wewe ambayo kama ni mchungaji, kama ni mtume, kama ni nabii, mwinjilisti, mwalimu, unatoa maneno ya uongo, maneno ya kufurahisha wanadamu ili wakupe sadaka, wakupe tu maslahi yako. Unatumainisha watu, umewatoa watu katika misingi ya Mungu. Mungu anakuonya siku ya leo ujirekebishe. Usipojirekebisha, Mungu atakuondoa katika uso wa nchi, utaondoka kama Anania alipoondolewa. Mungu Anasema siku ya leo anawaonya manabii wote mnayodanganya watu, watumishi wote, mitume wote, manabii wote, wainjilisti, wachungaji, walimu wote mnaonywa, acheni kuwatumainisha watu maneno ya uongo, waambieni ukweli watu. Yesu alisema mtaifahamu hiyo kweli na hiyo kweli itaweka huru. Kwa hiyo jitengenezeni, tengenezeni, acheni kuwatumainisha watu maneno ya uongo. Mwenye sikio nasikie neno ile ambalo Mungu aiambia watumishi wote, dunia yote, ulimwengu wote, katika jina la Yesu Kristo, amen.